Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo nimewaandalia upishi wa kutengeneza half keki tamu na nzuri kama hizo, na resipi yake ni rahisi sana. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza na resipi yetu hii ya half keki, utahitaji baking soda kijiko nusu cha chai, hamira kijiko kimoja cha kula, baking powder kijiko kimoja cha kula, iliki utahitaji kijiko kimoja cha chai, pamoja na sukari utahitaji vijiko 5 vya kula. Na hiyo hapo ni chumvi, utapima kijiko kidogo kabisa, yani nusu ya kijiko cha chai. Utahitaji na siagi uliyoiyayusha nusu kikombe, pamoja na maji ya uvuguvugu kikombe kimoja na nusu. Unga utaweka nusu kilo kama huo hapo. Katika unga wako utaendelea kueka sukari vijiko 5, na unaweza ukazidisha sukari yako ikiwa wewe ni mpenzi wa sukari. Mimi nimepima vijiko 5 vya wastani kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuweka sukari, basi utafuatilia na kuweka baking soda kijiko nusu cha chai. Utafuatilia na kuweka baking powder kijiko kimoja cha kula, hamira kijiko kimoja cha kula pia, kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuweka vitu vyote hivyo, basi utauchanganya unga wako mpaka vitu vyote ulivyoviweka humo ndani vipate kuchanganyika vizuri. Nimechanganya takriban dakika 4 mpaka 5. Na baada ya kuchanganya, utachukua ile siagi yako uliyoiyayusha na utaweka katika unga wako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na utauchanganya tena vizuri unga wako ili siagi ichanganyikane na unga pamoja na vitu vyote vile ulivyoviweka mwanzoni. Baada ya kuchanganya vizuri, basi utachukua maji yako ya uvuguvugu na kuanza kukandia unga wako polepole kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na uangalie katika kuweka maji yako usije ukautosa unga wako. Weka maji taratibu, kwani mimi sikutumia vikombe vyote vile viwili, kimoja na nusu. Na kanda unga wako unatakiwa uwe mgumu mgumu, usiwe mlaini, kama hivyo mtakavyouona huo wangu katika video. Half keki hizi ni nzuri pia, unaweza ukafanya za nyumbani ama za biashara. Kama mnavyoona unga wetu sahi upo tayari, umekuwa mgumu mgumu na sio mlaini sana. Basi utatengeneza donge lako kama hivyo, kisha utaufinika unga wako na kuuacha upumzike kiasi cha dakika 10. Ni muhimu sana kuacha unga wako upumzike baada ya kukanda. Na baada ya dakika 10 basi utaugawa unga wako katika madonge mawili kama hivyo. Na utahitaji na unga mkavu kama huo hapo. Kisha utachukua unga na utapakiza juu ya donge lako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na utaanza kuukanda unga wako. Hakikisha unga unaoukanda Usiwe mwembamba sana, uwe mnono mnono kiasi. Kama hivyo mtakavyouona huo wangu hapo katika video. Kama unavyoona, hiyo ndo size ya unga inafaa iwe. Basi utaendelea na kukata madonge yako kama hivyo ninavyokata mimi hapo. Utakata shapes unazozipendelea wewe mwenyewe, lakini mimi naona half cake ndogo ndogo ndio nzuri, kwani zinapata nafasi ya kuumuka vizuri katika mafuta. Kama mnavyoiona, hiyo ndio size ya half cake ambayo inafaa iwe. Lakini ukiwa unapenda kuongeza half cake zako, basi utaziongeza. Utaendelea na kubandika mafuta yako jikoni na uhakikishe mafuta ni ya baridi kabisa. Kisha utaziweka half cake zako katika mafuta hayo ya baridi kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Chemsha mafuta yako kwanza, kisha yawache yapoe, na yakishapoa kabisa kama hivyo ndo utaendelea na kuweka half cake zako na utaziwacha zipikike zenyewe katika moto mdogo mdogo, ndio zipate kuumuka vizuri katika mafuta yako. Ziwache hivyo hivyo mpaka zikazane vizuri na chini ziwe zimepata kala nzuri unayoitaka wewe mwenyewe. Kisha zigeuze half cake zako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kama mnavyoona zimeumuka vizuri na zimejaa vizuri katika karai letu. Siri ya half cake ni katika kuukanda unga wako, usiukande mlaini sana, na katika kuziweka katika mafuta usiweke katika mafuta yaliyo moto. Narudia tena, usiweke katika mafuta yaliyo moto. Basi half cake zetu zipo tayari kama mnavyoziona. Tutazitoa katika mafuta na utaendelea kupika half cake nyingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza half cake zako zote. Na kama mnavyoona tumeshamaliza kuzipika half cake zetu zote na zimekuwa nzuri na zimeumuka vizuri. Ni nzuri sana kama we ni mfanya biashara, unaweza ukajaribu hii recipe. Na ukihitaji kuona recipe zingine za half cake nitawekea links hapo chini katika description box. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Kama we ni mgeni katika channel yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua. Na nitaikata moja ndani ili mupate kuona ilivyochambuka vizuri. Kama unavyoona inachambuka vizuri. Ni nzuri sana kwa chai hizi. Asanteni tena na kwaherini.